Kwenye ushindani kila timu ilikuwa imejipanga kuchukua ubingwa. Sisi kama sisi tunapenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwa mabingwa.
Mechi ya leo ilikuwa na pressure dhidi ya JKT, mlihitajika mshinde au sare, lakini JKT pia hawakuja kinyonge.
Kwetu sisi malengo yalikuwa kushinda kila mechi. Ilikuwa mechi yenye pressure kwa sababu mechi ya mwisho tunahitaji kushinda au kutoa sare. Kwa hiyo sisi kama sisi bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwa mabingwa kwa ushindi.
Wanasema ubingwa bila kupitia mtani na Young Africans, ni kweli?
Sisi tumechukua ubingwa, hayo mengine sisi hatujaangalia, sisi tulikuwa tunaangalia kuchukua ubingwa.
Kwa vile mlivyovitetea, mmefanikiwa kutetea ngao ya jamii, ligi, lakini TRDB hamjafanikiwa. Unawaambiaje mashabiki wa Young Africans kwa hichi ambacho
Nadhani kwanza tuombe msamaha, hatujaweza kufanikisha kuchukua hilo kombe kwa mara nyingine, lakini tumeweza kuchukua ubingwa wa ligi, sio mbaya. Tutajipanga kwa msimu ujao inshallah tutachukua.
Kibwana, hongera kwa safari hii ya misimu mitano Young Africans ikichukua ubingwa.
Asante.
Tuambie namna ambavyo unajisikia hivi sasa mara baada ya filimbi ya mwisho.
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, nimekuwa moja ya mchezaji wa kuweka historia ya kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo nikiwa kama mchezaji wa Yanga. Tunapenda kulishukuru sana kwa hilo, asante Mwenyezi Mungu kwa kutubariki kuchukua ubingwa.
Mimi nataka kujua tu kitu kimoja, kitu ambacho kimeteka hisia kwa siku ya leo, namna ambavyo mchezaji mwenzako Pacome Peodoh Zouzoua amepata majeraha kwa wakati ule na ulivyoona reaction ya wachezaji wenzako, kipi hasa ambacho unatamani kukizungumza?
Kwanza kila mchezaji alipata mshtuko kuona Pacome lile tukio, kwa sababu tumeliona mguu wake. Mwenyezi Mungu tu amsaidie, usema kweli tumeumia sana kama wachezaji wenzake, ila tunamuombea Mwenyezi Mungu aweze kurudi salama katika kazi yake. Yeah.
Kama ni neno la shukrani katika hii misimu mitano ambayo umechukua ubingwa na Young Africans, unatamani umpe nani zaidi?
Mimi tu nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa mashabiki wote wa Yanga kwa sababu hawajatuchoka, wachezaji zao wanatupa support mpaka leo hii tumeweza kuchukua ubingwa wa mara 5 mfululizo. Shukrani sana kwao.